Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mtu anaweza akasema ni kweli kabisa, mimi napambana naenda kutafuta kazi ili nipate hela. Wakati wewe unasema ngoja nikatafute hela, Mungu naye anakaa anakuambia ili upate hiyo nitafute mimi kwanza. Ukinipata mimi unapata hiyo unayotafuta. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote atafanyaje? Unakuzidishia kutoka wapi? Kutoka kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukitumia nguvu kubwa kutafuta vya kwako, ukaacha kumtafuta Mungu, na Mungu naye anakaa kwanza. Kama angelikuwa anakunywa Pepsi naye angekaa anakunywa Pepsi akanika na nne. Asema yule mwacha pambane na ya kwake mpaka siku atakapokujua kwamba mimi ndio nimebeba vyote, akija kwangu ndio nitampa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana mimi watu wengi sana nawaambiaga, usiweke nguvu kubwa sana kumwambia Mungu naomba unipe fedha. Mungu hataka kukupa hela. Mbinguni hakunaga benki, benki ziko hapa. Halo. Usije ukafanya hilo kosa la kusema Mungu ninaomba unipe hela nyingi. Mungu hana hela. Ila Mungu anazo nguvu za kukupa utajiri. Sasa ombi la kwanza ni hili. Omba Mungu, ninaomba nikujue zaidi ili niwe na amani. Hayo mema yatanijia mimi. Afu angalia Biblia inasema hivi,